Sana kwa kunipa fursa hii na mimi niweze kuchangia wizara hii nyeti, wizara iliyobeba msingi mkubwa kabisa wa ilani ya uchaguzi ya 2015 2020 chini ya rais wetu na mwenyekiti wetu wa CCM ya Tanzania ya viwanda, ambayo Mheshimiwa Rais ameisema na ameanza kuitekeleza kwa kiwango kikubwa tangia ameingia madarakani. Mheshimiwa Naibu Spika, tunatofautiana katika maeneo mengi sana tunapotazama jambo hili la viwanda. Wapo wanaoona kazi haijafanyika, lakini na wapo wanaofanya uchunguzi wa kina kwenye mahitaji makubwa ya viwanda, tunaoona kwamba kuna kazi kubwa sana imefanyika. Matatizo ya sekta hii ya viwanda na biashara yapo mengi, lakini nitataja yaliyokuwepo kwenye ngazi nne. Ngazi ya kwanza ilikuwa katika mazingira ya uzalishaji na mazingira ya kufanya biashara. Katika mazingira ya kufanya biashara, serikali ilishatambua jambo hili na kuna kazi kubwa ambayo imeshafanya, na jambo hilo ni kuandaa dira blueprint ambayo imebainisha matatizo na imeweka mapendekezo ya namna ya kutatua matatizo hayo. Mimi maoni yangu kwa wizara ni kwamba kama ambavyo serikali iliweza kuleta sheria tukarekebisha kwenye upande wa mifuko ya hifadhi ya jamii, ilete sheria ambayo itafanya merging ya zile taasisi zote ambazo ndo zinaleta multiplicity ya duties pamoja na tozo ambayo inaleta matatizo katika mazingira haya ya ufanyaji wa kazi, mazingira ya ufanyaji wa biashara katika nchi yetu. Hatutaweza kuondoa tu vile vitu ambavyo vinafanya wananchi wetu wananyanyasika na mazingira ya ufanyaji wa biashara yanakuwa mabaya kama hatutaanza kwanza kwa kuziunganisha taasisi hizo ambazo kuishi kwake zinategemea tozo zinazotolewa na wananchi wetu. Kwa maana hiyo, kwa sababu dira ile ilikuwa imebainisha maeneo ya taasisi ambazo majukumu yake yanafanana, iletwe sheria ile ambayo itaunganisha taasisi hizo zote, na tukiunganisha taasisi hizo, zile tozo zinazoenda sambamba ambazo zinaleta matatizo kwa wananchi wetu zitakuwa zimefutika. Lakini hatutaweza kuzifuta tozo peke yake kwa sababu taasisi nyingi hizo zinaishi kwa kutegemea tozo hizo ambazo wananchi wetu wanatozwa na zinasababisha matatizo katika biashara za watu wetu. Na tutakuwa tumeshatatua pia tatizo la muda mwingi kutumika kwa wananchi kusubiri vibali vya taasisi nyingi ambazo zina justify kutoza tozo hizo kwa kujifanya kwamba zina majukumu, japo majukumu yale yanafanana na yangeweza kufanywa na taasisi moja na ikaondoa gharama na ikaondoa muda ambao unatumika kwa watu wanaoshughulika na biashara kwenda katika madirisha mengi. Kwa hiyo jambo hili, kwa sababu serikali tayari ilishatengeneza dira, ilishatengeneza blueprint ile, tunaweza kusema kwamba kuna hatua kubwa ambayo imeshafanyika. Sasa tufanye ile ya umaliziaji ili tatizo hilo liweze kuondoka. Lakini jambo lingine ambalo lilikuwa tatizo na lilikuwa kigezo ambacho serikali imeshafanyia kazi kwa kiwango kikubwa na waheshimiwa wabunge wengine wameshaongelea ni swala la umeme. Swala hili la umeme ni jambo muhimu na kigezo muhimu sana kwenda kwenye viwanda serious katika nchi yoyote inayoenda kwenye viwanda vikubwa ambavyo vinaweza vikachukua vijana wengi wakapata ajira katika maeneo husika. Na jambo hili wengi tunaweza tusitambue faida yake na kwa nini tunalisemea kwa kiwango kikubwa na kwa nini rais aliamua kufanya uamuzi wa kijasiri kuweza kuhakikisha kwamba tunakuwa na uzalishaji mkubwa wa umeme ambao unaweza ukaendesha viwanda. Kwa umeme tuliokuwa nao, mtakumbuka hata matumizi ya majumbani tu tulikuwa na migao ya umeme. Tusingeweza kuwa na viwanda vingi serious kwa kiwango kile cha umeme tulichokuwa tunakuwa nacho. Jambo la mwisho ambalo limesalia ambalo serikali yetu inatakiwa ilifanyie kazi na wizara ifanyie kazi ni kwenye ngazi ya uzalishaji. Kwa malighafi tulizonazo, tukiweza kutengeneza viwanda vikubwa ambavyo vinatakiwa vitumie umeme mkubwa au tunaotengeneza, na picha kubwa aliyokuwa nayo Mheshimiwa Rais ya kutengeneza viwanda, tunahitaji tutengeneze zoning katika nchi yetu ili kuweza kutengeneza mazingira ya mechanization kwenye uzalishaji ili tuweze kuzalisha malighafi ambazo zinaweza zikatosha Kuwa na viwanda vikubwa ambavyo vinaweza vikatufanya katika sekta ambazo tutakuwa tumezitaja tuweze kuwa wazalishaji wakubwa duniani. Mheshimiwa Naibu Spika, sasa hivi
Kengele ilishagonga Mheshimiwa Mwigulu, asante sana.
Na naunga mkono kazi kubwa inayofanywa na Rais na kazi kubwa inayofanywa na wizara hii.